Karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa, kipindi kinacholetwa kwenu na mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ninayekualika naitwa Yonathani Hebroni Landa. Kwa moyo mkunjufu, karibu katika kipindi cha Saa ya Ushindi na Kufunguliwa.
Haiwezekani, neno ni la Mungu. Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure.
Wakati huu nataka niongelee sadaka. Kuna sadaka ambazo tunazitoa ndani ya kanisa letu kwa sababu zimefundishwa na zimeeleweka na watu wanazifanyia kazi. Kawaida kila mwanzo wa mwaka, kila mmoja ndani ya kanisa anawajibika kutoa malimbuko. Sadaka ya malimbuko inapatikana kitabu cha Ezekieli 44 mstari wa 30. Naomba nikusomee, naongelea sadaka kidogo. Ezekieli 44:30. Sadaka ya malimbuko na faida yake. Ezekieli 44:30 anasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Bwana asifiwe. Sadaka ya malimbuko, faida yake ya kwanza, andika, inakarisha baraka. Inakarisha baraka kwenye maisha ya mtu wa Mungu. Kwa ni sadaka ambayo inafungua lango la baraka kwenye msimu mpya wa mwaka. Kwa kama unataka mwaka wako uwe na baraka, usizuie mkono wako kutoa malimbuko. Faida ya kwanza, zao la kwanza la msimu wako wa kwanza wa mwaka. Kila mwaka ni msimu, ni msimu kibiblia. Kwa Mungu hakuna miaka ambayo anaijumlisha, kila mwaka ni msimu mpya. Ndio maana alisema mkifika mwaka wa saba utakuwa mwaka wa sabato kwenu, mwaka wa mapumziko, nami Mungu nitawapa raha. Kwa mwaka huu 2024 lazima tuachilie malimbuko yetu, kila mmoja kutokana na kazi zako za mikono, usiache kutoa malimbuko. Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa sadaka ya malimbuko inafungua lango la baraka zenye kuongezeka, increasement blessings. Unapotoa malimbuko, maana yake unamwambia Mungu niongezee kwenye kipato. Na Mungu anasema ukitoa malimbuko, ghala zako, biashara yako, ghala zako, ofisi zako, ghala zako, miradi yako, eneo unalozalishia litajaa faida mpya. Anayenielewa aseme amina. Kwa Bwana anasema mheshimu Mungu. Kwa yeyote ambaye anataka ndani ya mwaka aone baraka tele na ongezeko tele, atoe malimbuko. Kwa hiyo baba, mama, usiache kutoa malimbuko. Ni sadaka ambayo wengi hawataki kuisikia, lakini isikie. Fungua msimu wako kwa malimbuko. Unapotoa malimbuko, faida ya pili anasema ghala zako zitajazwa. Faida ya tatu ya kutoa malimbuko, kitabu cha Zaburi ya 20 mstari wa 3 na wa 4. Anasema Bwana azikumbuke sadaka zako zote. Bwana akumbuke malimbuko yako na kuzitakabari dhabihu zako, akujalie kwa kadiri ya haja ya moyo wako na kuyatimiza mashauri yako yote. Mashauri, mipango. Kwa mipango yako ya mwaka, Uliyoipanga Januari to December, ukatoa malimbuko, Mungu anakwenda kuitimiza mashauri yako, mipango yako, makusudio yako ya mwaka. Yatolee malimbuko. Mwanzo wa msimu toa malimbuko ili mashauri yako, mipango yako, makusudio yako, plani zako ziweze kutimia. Kwa unapoakataa au unapoacha ama unapojigairisha kutokutoa malimbuko, maana yake plani zako hazitafanya. Hujafungua msimu. Sadaka ya malimbuko inafungua msimu, ni mwanzo mpya wa mwaka wako. Usile faida uliyoipata Januari, usile mshahara ulioupata Januari, usile mapato uliyoyapata Januari. Ni malimbuko kwa Bwana. Kwa bahati mbaya kuna watu wengi wanakula, kumbe wanakula na kesho yao. Kwa kabla hujara Mungu are, kabla hujaanza msimu anza na Bwana. Kwa Januari hii lazima tuachilie malimbuko ili mashauri yetu yatimizwe mbele za Bwana. Hiyo ni faida ya tatu. Unahitaji msaada wa Mungu akupelekee msaada toka patakatifu pake na kutegemeza kazi yako. Kwa sadaka yako unapoiachilia inabeba your plan, inabeba your future, inabeba mipango yako ya mbele, inabeba, imo ndani ya sadaka. Sadaka ndiye inayosema, sadaka ndiye inayoamua, sadaka ndiye inayofungua mlango wa kuelekea sawa sawa na sadaka yako. Faida ya nne ya kutoa malimbuko inapatikana Zaburi ya 91. Unapotoa malimbuko Mungu anafanya nini? Zaburi ya 91. Bwana anakuondolea mabaya. Hayatakuwa ndani ya mwaka wako, hayatakuwa ndani ya msimu wako, hayatakuwa ndani ya maplani zako mabaya. Kina Sanibalati, akina Tobia wanaowaza kukusambaratisha, Mungu anawasambaratisha vitandani mwao. Narudia tena, akina Sanibalati, akina Tobia ambao adui anapanga wakusambaratishe, Mungu anawasambaratisha. Zaburi ya 91 ule mstari wa 10, tuanzie mstari wa 9 mpaka mstari wa 16. Unapotoa malimbuko anasema, kwa kuwa yeye Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako, mabaya hayatakupata wewe. Sema amina. Wala tauni haitakaribia hema yako, yaani magonjwa hayataingia nyumbani mwako. Sema amina. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na joka, wana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa umekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa umenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtunza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Sema amina kwa Yesu. Kwa unapotoa malimbuko kuna faida. Kwa faida ya nne, Mungu anaondoa mabaya. Faida ya tano, Mungu anaondoa magonjwa. Yasiwe kwenye msimu wako, yasiwe kwenye mwaka wako, yasiwe kwenye familia yako. Mungu anayaondoa. Nitakuondolea magonjwa. Sio wewe unayaondoa, yeye Mungu anayaondoa kwa sababu unampenda. Kwa kitendo cha kutoa malimbuko, Bwana anasema nitakuagizia malaika. Faida ya sita, wewe hautaenda peke yako kwenye biashara, hautaenda peke yako kazini, hautaenda peke yako. Kila eneo utakalo kuwepo, malaika wa Bwana atakuwa pamoja na wewe. Mungu atamwagiza. Kwenye elimu za watoto Mungu atamwagiza. Lakini lingine la saba anasema siku nyingi. Maana yake kama kuna watu walidhani biashara yako ni nguvu ya soda, wataiona siku nyingi. Kuna watu ambao wanawaza ufike Desemba, wataona Desemba unaikata, kwa sababu tokea mwanzo Mungu ananena mema kwa ajili yako. Sadaka inabeba ulichokibebesha. Kwa unapotoa malimbuko, mwambie Mungu, naomba uniagizie malaika, naomba unipe siku nyingi, naomba uniondolee mabaya kwenye biashara, mabaya kwenye ndoa, mabaya kwenye kilimo, mabaya kwenye ufugaji, mabaya kwenye elimu yangu, mabaya kwenye malango ya familia yangu. Mungu, naomba uniondolee mabaya. Mabaya Mungu atayaondoa. Tunasikilizana vizuri? Faida ya 8, Zaburi 65 mstari wa 11. Unapotoa malimbuko mwanzo wa mwaka, Bwana atauvika mwaka wako taji ya wema. Zaburi ya 65 mstari wa 11. Umeuvika mwaka taji ya wema yako, mapito yako yadondoza unono. Faida ya 8, mwaka wako utavishwa mema. Utavishwa mema. Kuna mwaka wa mabaya, wengine wanasema mwaka wa shetani. Wewe hautakuwa na mwaka wa shetani, utakuwa na mwaka wa Mungu. Inua mikono yako, sema mwaka huu kwangu mimi ni mwaka wa Mungu, sio mwaka wa shetani. We shetani, toka na kalenda yako. Amen. Kwa anasema mwaka wako ameuvika. Kuna vazi, vazi ni malimbuko. Unauvika. Ulikuwa uchi, unauvika. Kwa unapotoa sadaka ile inabeba, inakuwa cover, inakukava, inakuwa ni uvuli unaokufunika usipatwe mabaya bali mema. Faida ya 9, mimi naendelea. Unapotoa malimbuko, faida ya 9. Ayubu 20:15. Wale waliomeza uchumi wako miaka iliyopita, waliomeza uchumi wako miaka mingi iliyopita, wanakwenda kuutapika. Roko shaka ramasaka bako shika. Sema amen. Waliomeza mali yako miaka mingi watautapika uchumi. Pepo wanajua ninachokisema, watatapika uchumi wako. Usinyongenyeshe, chukua maandiko yasome, yarudie. Zaburi Ayubu 20:15. Kuzimu inaelewa, majini yanaelewa, wachawi wanaelewa, wanapigwa za utosi. Twende Ayubu 20:15. Ayubu 20:15, faida ya kutoa malimbuko. Biblia inasema amemeza mali naye ataitapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Kwa wale ambao mali zenu zimemezwa, umewekewa zuio wakameza uchumi, miaka yako nenda rudi, huna unachokipata. Nataka nikutie moyo, ukiachia malimbuko, mali yake itatapikwa. Mali yake itatapikwa. Kutapikwa ni kutapikwa. Kamuulize Yona. Yona alimezwa mzima mzima. Alikuwa anakwenda, anatakiwa aende Ninawi, akajikuta akili yake inampeleka aende Tarshishi. Lakini Biblia inasema akamezwa kupelekwa Ninawi kwenye kusudi la Mungu. Kuna waliomezwa wakaondolewa kwenye kusudi la Mungu, na kuna waliomezwa wakaingizwa kwenye kusudi la Mungu. Kaeni ndani mwangu na mimi ndani mwenu. Bwana asifiwe. Lakini hapa naongelea mali ya mtu inaweza kumezwa. Ukawa ni mtu ambaye huna mali, na sababu za kutokuwa na mali si kwa sababu hufanyi kazi. Adui ameweka zuio kwenye mfumo wa utoaji wa sadaka. Kwa usizuie malimbuko. Hasara ya kuzuia malimbuko moja kubwa, utakufa kabla ya muda. Matendo ya Mitume sura ya 5. Anania na Safira, kwani kilichowaua ni si malimbuko? Matendo ya Mitume sura ya 5. Kwani walikunywa pombe wale? Biblia inasema mtu mmoja. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Matendo ya Mitume 5. Hasara ya kutokutoa malimbuko, unakufa kabla ya wakati. Mimba zitatoka, biashara itakufa wakati inaanza, mipango yake itaishia kwenye makaratasi, unachoplani kitaporomoka kwa sababu hakina stability ya mbingu. Sadaka zako zilipokumbuka ndipo na roho yako ilipo. Malimbuko yako yalipo ndipo na mafanikio yako yapo. Anania na Safira ni mfano wa kanisa. Walinunua, walikuwa na shamba lao. Shamba lilikuwa la Mungu, shamba lilikuwa la Anania na Safira. Mradi ulikuwa wa kwao, mradi ulikuwa ni wa kwao, haukuwa wa Mungu. Lakini Mungu, kama tulivyosoma Wakorintho wa kwanza sura ya 3:9, sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Sisi ni shamba la Mungu. Mimi ni shamba la Mungu. Wewe ni mfanyabiashara na Mungu. Wewe ni mfanyakazi na Mungu. Huna kazi yako, kazi ulionayo ni kazi ya Mungu. Kwa Anania akapewa dhamana ya kwenda kuuza viwanja. Biblia inasema akapata faida kubwa kweli kweli. Mtihani wa taifa ukawa ni kubeba ile sadaka kuipeleka kanisani. Wakakaa na mke wake kikao cha nyumbani cha faragha, wakaamua kukata fungu. Wakalikata fungu, wakapeleka kidogo. Sadaka ikafika madhabahuni. Roho wa Mungu akasema, huyu sio mwaminifu, ametoa nusu, nusu ameificha. Na inawezekana Anania na Safira walikuwa na sababu za kifamilia kwamba tukitoa hii tutakula nini? Hebu tubakize kidogo. Tukitoa hii tutafanyaje? Hebu tubakize kidogo. Limbuko. Walipobakiza, tutasoma pale Petro anamwambia Anania, kwa nini unamwambia Mungu uongo kwamba hujafanya biashara, kwamba hujafanya kazi, kwamba hujapata mshahara, kwamba huna kipato? Kwa nini unamwambia Mungu uongo? Akainama pale pale. Biblia inasema akafa. Kilichomuua Anania na Safira ni sadaka zao. Hawakufanya kwa uadilifu, walifanya kwa kuzuga. Usitoe sadaka kwa kuzuga, toa sadaka kwa moyo wa kupenda kwa Mungu wako. Mimi kazi yangu ni kukufundisha, wewe kazi yako ni kuamua kutoa ama kutokutoa. Kama Anania na Safira wameandikwa kwenye Biblia, mimi siwezi kuwaruka. Lazima nikuonyeshe umuhimu wa kutoa malimbuko. Yule baba akafa hakunywa pombe, yule mama akafa hakunywa pombe, wakafa na sadaka zao wakaziacha pale kanisani. Unaweza ukatoa sadaka na ikaingia kwenye chombo isikupe baraka kwenye maisha yako, kwa sababu umeitoa kihuni, kwa moyo wa kihuni. Sadaka yote ambayo inatolewa bila imani ni hela madhabahuni. Sadaka lazima isukumwe na imani. Na mimi nakufundisha na kupa maandiko ukaangalie. La mwisho ambalo nakumbushwa hapa, Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 10 hadi ule wa 24. Nasoma kidogo. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mmoja alikuweko huko akiokota kuni. Akamuita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamuita akasema, naomba kipande cha mkate mkononi mwako. Akasema, Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa, nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na wanangu, tule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, nenda ukafanye kama nilivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ukajifanyie nafsi yako na wanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya, yeye na mwenyewe na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi, kila mmoja aseme amina. Mama huyu mjane wa Sarepta alikuwa kwenye hali ngumu sana ya kiuchumi. Anakuja mtu wa Mungu anamwambia, mama, naomba unipe mkate. Mama anasema, hapana, kama Mungu wako aishivyo, sina cha ziada, nilicho nacho ni kidogo, nataka nile nipike nife na mwanangu. Akaambia, kwanza nenda kanifanyie mimi first fruits. Anza na Mungu. Eliya anamwakilisha Mungu, anasema anza na mimi. Kweli una bajeti, anza na Mungu. Kweli una mpango, anza na Mungu. Kweli una mahitaji, anza na Mungu. Kweli una njaa, anza na Mungu. Anza na Mungu. Usianze kuweka chakula ghalani. Anza na Mungu. Yule mama akashindana na roho yake kama wewe utakavyoshindana. Nipeleke nisipeleke. Hiyo kila mtu inamkuta. Akamwambia mama, nenda kwanza uniandalie mimi, baadaye nenda kajiandalie wewe. Maisha yanaendelea. Una miezi 12, una siku 365. Utafanya mambo makubwa na mengi.
Lakini mimi nakushauri na Biblia inanielekeza uanze na Mungu. Waambie wanangu waanze na mimi madhabahuni. Malimbuko ni ya muhimu, yanafungua mlango na malango ya kesho na kesho kutwa. Kwa nimeona niseme hili kwa sababu kuna watu usiposema hawatafanya. Kukumbushwa ni vizuri, na ukielewa pia kwa mapana ni vizuri. Sababu za kutoa malimbuko nimetaja sababu 10 sasa, na hii ya 10, huyu mama alipotoa hakupungukiwa. Kwa malimbuko ukiyatoa mbele za Mungu hautapungukiwa kwenye maisha yako yote, msimu kwa msimu. Unapoachia malimbuko December to January, January to December, wewe hautapungukiwa. Wengine watakuwa wanalalamika mambo ni magumu, wewe utaendelea kudunda kwa sababu Mungu yuko pamoja na wewe. Sasa nimeyasema haya nikiwa ninaamini tunayo nafasi ya wiki ijayo tarehe 28 tunaweza kutoa malimbuko yetu. Tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, mpaka kuja kufika Jumapili ya mwezi wa pili, wiki ya kwanza, tumalize kutoa malimbuko yetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Kutoa malimbuko ni muhimu mwanzo wa msimu. Mwaka 2024 ni msimu mpya, achia malimbuko yako mbele za Bwana. Aliye na masikio na asikie, ambao Roho ayaambia makanisa. Amani ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo ninapokea zaka hizi toka kwa watumishi wako. Wameleta zaka zao, wameleta zaka zao sawa sawa na neno lako, Malaki 3:10-12. Bwana, kupitia zaka ninakemea yeye alaye asile fedha ya mtu huyu. Nakemea yeye alaye asile mali ya mtu huyu. Nakemea yeye alaye asile mradi wa mtu huyu. Bwana, kupitia zaka hii mfungulie huyu mtu madirisha ya mbinguni, mwagie baraka zake, akaone wema na fadhili zako, akaone ukuu wako. Siku hii ya leo, kila aliyewekwa adui ili kuzuia kipato chako, Mungu amkatilie mbali. Kupitia zaka naweka ulinzi kwenye kazi zako za mikono. Ni katika jina la Yesu. Kila mmoja aseme amina.
Neno la Mungu halitapingwa na wewe. Neno la Mungu halitapita bure. Neno la Mungu.
Ulikuwa ukimsikiliza mtumishi wa Mungu Mchungaji Florian Josephat Katunzi wa kanisa la Kijichi City Church lililoko jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Kwa moyo mkunjufu ninakualika katika ibada zetu kila siku ya Jumamosi kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 7 mchana na siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 7 mchana. Lakini pia tunakuwa mubashara kupitia YouTube channel ya Maranatha Online TV. Aidha utatupata kupitia Maranatha Online Gospel Radio kupitia katunzi.co.tz. Unaweza kuipata Google. Pia unaweza kutufuatilia katika kurasa zetu. Akaunti ya Facebook tunapatikana kwa Maranatha Gospel na akaunti ya Instagram tunapatikana kwa Maranatha_gospel_radio na Twitter unatupata kwa Maranatha Gospel. Pia unaweza kutufuatilia katika ukurasa wa Bishop FJ Katunzi Instagram. Pia waweza kufuatilia tovuti yetu ya katunzi.co.tz kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu zaidi. Kwa yote haya unaweza kuyapata kwa kupakua au kudownload app ya Katunzi kupitia Google Play Store. Namna ya kufika kanisani. Kwa wewe unayetokea wilaya ya Kigamboni, panda gari la kwenda Mbagala, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Na kwa wewe unayetokea wilaya ya Temeke, wilaya ya Ubungo na wilaya ya Kinondoni, Na wilaya ya Ilala. Panda gari za kuelekea Mbagala, kisha shuka kituo cha Zak M. Hapo utapata pikipiki, bajaji na daladala zinazoelekea kanisani kwa Mchungaji Katunzi. Lakini vile vile unaweza ukapanda daladala zinazoelekea Chekechea, Vikunai au Kigamboni, kisha shuka kituo kinachoitwa Kanisani. Utakapofika uliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754367826. Nitarudia 0754367826. Kwa moyo mkunjufu sana nikutakie usikivu mwema wa vipindi vinavyoendelea. Mimi naitwa Yonathani Hebroni Landa kutoka jijini Dar es Salaam, wilaya ya Temeke, Mtoni Kijichi, kwa Mchungaji Katunzi. Ubaki na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Alfa na Omega. Amen.